Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote pale ulipo, nikukaribishe ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na inawezekana mwezi huu wa kwanza umekuwa ni mwezi mzuri kwako au mwaka umeuanza vizuri, lakini kwa upande wa msanii ama mfanyabiashara Shilole imekuwa ni tofauti kidogo baada ya kubomolewa mgahawa wake wa SHISHI Food ulioko maeneo ya Kinondoni. Shilole leo hii ameweza kuongea na waandishi wa habari na kusema kwamba ni tamko rasmi kwamba SHISHI Food kuanzia leo huduma zitakuwa hamna ili kupisha ujenzi wa kituo cha afya. Na pia Shilole ameweza kuwashukuru mkuu wa mkoa Amos Makalla na pia mkuu wa wilaya Gondwe kwa kuweza kumsaidia na kufanikisha kupata eneo jingine. Na pia kupitia peji yake ya Instagram Shilole ameweza kuposti picha akiwa anaongea na waandishi wa habari, lakini pia akaweza kuandika caption ambayo inasomeka: kama binadamu haliwezi kuwa rahisi kwangu. Kuna vijana wenzangu hapa itabidi wakose ajira. Kuna vitu vingi vitapotea na kama mfanyabiashara kuna fedha zitapotea. Kwa hiyo sio rahisi, ndio maana niliwaomba Amani na Suzi wanisaidie kuzungumza. Akaendelea kusema kwamba lakini SHISHI Food ishakuwa brand ya watu. Kuna wengi wananitazama, hasa mabinti na wapambanaji wengine. Nahisi nikianguka mimi nitawavunja moyo. Isingekuwa hivyo labda ningeamua tu kutulia zangu niwaze mambo mengine, niseme naachana na hii kitu. Kwa hiyo mimi nitapambana, sitakata tamaa. Mungu atanipa uwezo tena. Watanzania wenzangu wataendelea kuniunga mkono na SHISHI Food Dar es Salaam itasimama. Kwa sasa tunabomoa kwa tulivyoelekezwa. Dar es Salaam tutasimama hadi tutakapojaliwa kukamilisha sehemu nyingine. Dodoma pako wazi, naomba sapoti yenu. Akaendelea kusema kwamba mwisho naipongeza serikali kwa mradi inaofanya pale Ada Estate na washukuru viongozi wa mkoa Amos Makalla na pia mkuu wa wilaya Gondwe, Dada Stella na wengine wote kwa kuniongoza vema katika hili. Zuwena Waigunga. Na pia nikukumbushe tu ya kwamba katika wanawake wapambanaji nchini Tanzania huwezi kuacha kumzungumzia Shilole. Shilole ni mpambanaji mzuri sana katika nchi ya Tanzania na pia kwa wanawake. Ukiongelea wanawake huwezi kuacha kumzungumzia Shilole. Na pia anahamasisha wanawake wengi ama mabinti wengi wameiga mfano wake, na mpaka kuna wengine wameshafungua migahawa na wakaweza kuandika jina lake SHISHI Food. Kwa hiyo ni mmoja ya watu ambao anawainspire sana watu wengi. Kiswahili TV tunampa pole Shilole na tunaamini ya kwamba atanyanyuka, ataendelea kusonga mbele na ataendelea kufungua SHISHI Food nyingi zaidi. E bwana, usisahau kuendelea kufuatilia channel hii kwa habari mbalimbali, na pia kama bado hujasubscribe hakikisha ya kwamba una subscribe ili kuweza kupata habari pindi tu tunapoweka habari mpya.